Kuna habari moja ya kusikitisha, ya kuogopesha na ya kuchukiza ambayo imejiri jana. Lakini hata hivyo pia kuna habari ya kuleta matumaini, na makala hii inakuletea habari zote mbili, ikianza na hii ya kwanza ambayo kwa hakika inasikitisha sana na pia inaogopesha, lakini vile vile inakasirisha. Ni kwamba jana Julai 27 ya mwaka huu 2025 zilipatikana taarifa za kusikitisha zilizothibitishwa kuhusiana na uvamizi wa jeshi la polisi katika kikao cha ndani cha wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mkoani Rukwa. Taarifa hizi zimethibitishwa na viongozi mbalimbali wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na pia mashuhuda waliokuwepo katika eneo la tukio. Kikao hicho kilikuwa cha kawaida na kilihusisha wanachama waliokuwa wakimpongeza mbunge wao Aida Joseph Kenani kwa utumishi wake katika jimbo la Nkasi Kaskazini. Kwa mujibu wa taarifa rasmi ya Chadema kupitia kwa Brenda Rupia katika mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, polisi walivamia kikao hicho kwa nguvu na walitumia nguvu kubwa na kuwapiga vibaya wanachama waliokuwepo. Na katika hali ya kutisha inaelezwa kwamba watu wawili waliuawa kutokana na kipigo kilichotolewa na askari wa jeshi la polisi. Hata hivyo, taarifa hii ya watu hao wawili kuuawa bado haijathibitishwa, lakini kwa mujibu wa mashuhuda na viongozi wa Chadema katika eneo la tukio wamedai kuwa taarifa zilizopo ni kuwa watu wawili wameuawa na jeshi la polisi. Lakini pia maelezo yaliyopatikana yalidai kwamba jeshi la polisi katika eneo hilo lilikuwa linajaribu kuhamisha miili ya hao waliouawa na kuiteketeza ili kuficha ushahidi wa kilichotokea. Kwa hakika huu ni unyama mkubwa na pia ni swala ambalo linasikitisha na kuogopesha. Mwenyekiti wa Chadema wa mkoa wa Rukwa, Alfred Sotoka, alithibitisha kuwa makazi ya mbunge wa Nkasi Kaskazini Aida Kenani yalivamiwa na askari kutoka vituo vya Laela na Sumbawanga, na kwamba viongozi na wanachama waliokuwa kwenye kikao hicho walikamatwa bila hati halali ya mahakama na wengi wao walipigwa vibaya. Kwa mujibu wa Chadema, mashambulizi hayo yamechochewa na kile kinachodaiwa kuwa ni hasira za Chama cha Mapinduzi dhidi ya mbunge Aida Kenani kwa kukataa kuhamia chama hicho tawala. Kwa hiyo kulikuwa na matarajio kwamba kwa kuwa Aida Kenani alikuwa ndio mbunge pekee halali wa Chadema katika bunge hili linalomalizika muda huu, basi labda CCM walitarajia kuwa kuliko kuto endelea na nafasi ya ubunge, basi huenda angeweza kujiunga na chama hicho tawala. Lakini mbunge huyu alieleza kwa ujasiri na amezungumza hili mara kadhaa kwamba hawezi kuendelea kuwa mbunge wakati chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kinahujumiwa, na kwamba yeye anaunga mkono ajenda ya no reforms no election. Ni ujasiri mkubwa kwa sababu licha ya mahitaji tu ya kawaida ya kibinadamu kwamba alikuwa mbunge, pengine angetaka kuendelea kuwa mbunge, lakini hivyo vishawishi kutoka kwa chama tawala CCM amefanikiwa kuviruka vihunzi. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo, ina tafsiri pana ya hili tukio ni kwamba jeshi la polisi linatumia vibaya nakala ya uamuzi wa Jaji Hamidu Mwanga kuhusu ile kesi ya Chadema. Kama unavyofahamu, kuna kesi ya Chadema ambayo inatajwa tena leo, ya kesi iliyofunguliwa na wanachama watatu, viongozi hasa watatu wa chama hicho wa zamani dhidi ya chama hicho kwa madai kwamba kuna mali za kuna kasoro katika mgawanyo wa mali, kwamba kuna ubaguzi, Zanzibar imekuwa ikibaguliwa. Lakini kama unavyofahamu kwamba kesi hiyo kimsingi sio ya uongozi uliopo madarakani. Kama kulikuwa na ubaguzi, ambao sio kweli, hakuna ubaguzi, lakini kama kulikuwa na ubaguzi, basi ubaguzi huo ungehusu uongozi uliopita wa Mheshimiwa Freeman Mbowe, lakini sio uongozi wa sasa wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu ambao umeingia madarakani mwezi Januari. Lakini kichekesho ni kwamba miongoni mwa waliofungua kesi hiyo ni waliokuwa viongozi wa Chadema wakati huo. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba lengo hasa la hii kesi sio swala la mgawanyo wa mali, bali kukwamisha jitihada, harakati na shughuli za Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Na kwa bahati mbaya kesi hiyo inaendeshwa na huyu Jaji Mwanga ambaye tangu mwanzo ameonyesha kuwa anaelemea upande gani, amekuwa akikandamiza Chadema, na yeye ndio aliyotoa amri kwamba Chadema isitishe shughuli zake zote kwa muda wa siku 14. Lakini kabla ya hizo siku 14 kwisha, kesi ilipoletwa tena mahakamani ili kufanya review ya hizo siku 14, jaji hakutokea. Na mpaka sasa hivi kumekuwa na danadana zinaendelea. Hata hivyo Chadema wamesema kuwa wameshatamka rasmi kwamba hawamtaki ujaji, hawaafikiani naye kwa sababu upendeleo wake umekuwa uko waziwazi. Sasa jeshi la polisi limekuwa likitumia hii amri ya mahakama iliyotolewa na huyu jaji ambayo ni ya mchongo, to be honest, kukwamisha kila kinachoweza kufanywa na kwa sababu lengo hasa la hao waliofungua kesi na lengo la mahakama ni mwendelezo wa jitihada za kuidhoofisha Chadema, lakini pia kufanya jitihada ya kukwamisha ajenda ya no reforms no election, kwa sababu kwa sasa tangu zuio hilo lilipotokea, kimsingi ajenda hiyo imesimama kwa sababu viongozi hawaruhusiwi kufanya mikutano na hata shughuli ndogo labda press conferences wamekuwa wakizuiliwa kwa madai kuwa mahakama imekataa kuhusu hilo. Kwa hiyo viongozi wa chama hicho wamesema kuwa polisi hawana mamlaka ya kisheria ya kutafsiri au kutekeleza hukumu hiyo nje ya mfumo wa mahakama. Wanasisitiza kuwa utaratibu wa mwenendo wa mashauri ya madai haukuzingatiwa na kwamba polisi wamejiweka kama chombo cha kisiasa. Pia taarifa zinaeleza kwamba takriban wanachama 17 wa Chadema wamekamatwa katika eneo hilo, lakini hadi wakati tunaenda mitamboni walikuwa hawajulikani ni akina nani, na hii imesababisha wasiwasi mkubwa miongoni mwa familia, wananchi wa Nkasi na viongozi wa chama hicho kwa ujumla. Na mbunge Aida Kenani ameeleza kupitia kwa ujumbe mfupi kuwa watu wamekamatwa, wamepigwa sana na kwamba kikao kimevurugika. Kwa hiyo uongozi wa Chadema mkoani Rukwa umetangaza kuwa unaendelea kushauriana na viongozi wa juu pamoja na kurugenzi ya sheria ili kuchukua hatua zaidi za kisheria dhidi ya jeshi la polisi. Pia viongozi hao wamelishutumu jeshi hilo kwa kuendeshwa kisiasa na kushindwa kutimiza wajibu wake wa msingi wa kulinda raia na mali zao, na kusisitiza kuwa taifa haliwezi kutawaliwa kwa mabavu na kwamba kuna mipaka ya uvumilivu. Hata hivyo, habari hizi za kusikitisha, za kuchukiza na za kuogopesha kwa namna fulani zinapunguzwa makali na habari hizi za kutia matumaini kidogo, japo ni habari mbili tofauti, lakini zote simu yake ni moja. Kinachofanywa dhidi ya Chadema ni uonevu, na katika hii habari ya pili simu kubwa pia ni uonevu. Na katika habari hii ni kwamba baada ya wiki kadhaa za ukimya, Baraza la Makanisa ya Kipentekoste Tanzania CPCT hatimaye limezungumzia swala la kufungiwa kwa Kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima. Mwenyekiti wa CPCT Taifa, Askofu Mkuu Vernon Fernandez, amesema kuwa licha ya ukimya wao wamekuwa wakifuatilia kwa karibu na kwamba ndani ya wiki mbili matokeo ya hatua wanazochukua yataanza kuonekana. Kwa hakika hizi ni habari za kutia matumaini, kwa sababu kama ilivyoelezwa awali, kulikuwa na hali ya kuona kama kuna mgawanyiko wa namna fulani, kwa sababu hakujatolewa matamko, kwa sababu kanisa la Askofu Gwajima liko ndani ya hili baraza la makanisa ya Kipentekoste Tanzania, ni kama mwanachama wa hili baraza, lakini baraza hili limekuwa kimya, na ni rahisi kuwalaumu kwamba walikuwa kimya, lakini muhimu kuelewa kwamba unapopambana na serikali, sauti yoyote hata ya kuhoji au ya kukosoa inaweza kuwa na athari kubwa. Kwa hiyo pengine walichofanya ni kizuri kuelewa mazingira jinsi yalivyo, na kama wanavyosema kwamba ndani ya wiki mbili watakuja na ufumbuzi wa swala hili. Kwa hiyo hii ni habari ya kutia matumaini. Lakini pia habari nyingine ya kutia faraja ni kwamba Kanisa Katoliki limechukua uamuzi bora kabisa wa kutoa ukumbi wake kwa waumini wa Kanisa la Ufufuo na Uzima. Kama unavyofahamu kwamba wiki iliyopita mkuu wa wilaya ya Ubungo Albert Msando alitangaza kuufungia ukumbi wa Tanzanite uliokuwa ukitumiwa na waumini wa kanisa hilo kwa ajili ya ibada, na iliwalazimu waumini hao kutumia ukumbi huo baada ya kanisa lao kwa jiji la Dar kuwa limefungwa. Lakini pia ni zaidi ya makanisa 2000 ya Kanisa la Ufufuo na Uzima yamefungwa. Kwa hiyo Kanisa Katoliki limeonyesha ushirikiano wa kutoa sehemu kwa ajili ya ibada. Hizi ni habari za kutia matumaini. Je, una maoni gani kuhusiana na haya matukio mawili? Karibu utoe maoni hapo chini kwenye comments. Asante na kwaheri.